Nyinyi hamjamuona msichana yote maeneo haya?
Kaka, mbona unashindwa kuwa mstaarabu? Hiyo sio desturi yetu sisi wa Afrika. Yaani tunapokutana lazima kila mmoja ampe mwenzake salamu.
Salamu hainaga mwenyewe. Hata nyinyi pia mngeweza kunianza mimi. Kwani kwenye vitabu vya dini kuna sehemu imeandikwa kwa nani amwanze mzee kumpatia salamu?
Hem, tuondoke.
Na wauliza nyinyi, ina maana hawa hawajamuona Zita?
Ah, Zena. Mimi naamini sasa hivi upo imara. Yaani upo vizuri kabisa. Kwa hiyo unapoenda ni pale tu. Na mimi pale unaweza ukafika mwenyewe bila mimi kukusindikiza tena. So unajua tena kuna mambo mengi nahitaji kwenda kuyasolve. Kwa hiyo acha mimi niende.
Lakini ni vyema ukafika hadi nyumbani, hata ukamsalimia na shangazi.
Sio leo, labda wakati mwingine. Kama unavyojua Zena, pale nimemwacha wifi yako, tulikuwa tumegombana, ameondoka, yani hatujaelewana kabisa. Kwa hiyo mimi nahitaji kwenda kuyasolve ya mambo, alafu tutakuja tu baadaye, nitakuja kumuona shangazi yako.
Nilo, najua tu hutaki kwenda nyumbani, maana imaanishi kama ukifika nyumbani kwetu mambo yako yataharibika. Sio kweli?
Yaani kwa sasa ni ngumu sana kunielewa, lakini ukihitaji kunielewa unaweza ukanielewa zaidi. Tutaonana wakati ujao.
Aya, sawa, maana mimi siwezi kubadilisha maamuzi yako.
Bye.
Toka niache kipochi manyoya. Kipochi manyoya.
Wewe Mwandola, una shida gani? Na mbona unapiga makelele kiasi hicho?
Sasa kama nimeota vitu vya ajabu nisiogope?
Hata kama inatisha. Alafu ulivyokuwa mjinga unasema kabisa kwamba inatisha. Wewe umeshajua hichi kitu kinatisha. Kwa nini utishike? Haya, niambie, ni vitu gani vya ajabu ambavyo ulikuwa unaviota? Sema sasa nisikie.
Yaani kuna hicho kibaba hicho kimenipiga hicho, alafu kwa kinanifuata kinataka kunimalizia, kina ndevu hivi kama kipochi manyoya, ile kinataka kunimalizia tu, mimi nikashtuka nikakimbia. Nadhani nimemkomesha mpaka anajuta kukutana na mimi.
Mwandola, ama kwa hakika akili yako inatosha kwa matumizi yako tu, maana tukiongea hapa ni upumbavu mtupu. Nadhani kitu cha msingi twende tukaonane na Nilo, tujue hatima ya Zena ilikuwaje. Hichi ndo naona cha msingi, lakini hicho unachoongea hapo naona ni cha kipumbavu kabisa.
Mimi sijapenda. Vipi kuhusu hatima yangu?
Sasa hatima yako tayari nimeshaiona, uko sawa, lakini hatujui ile ambayo tujamuona au kusikia. Nadhani tuondoke sasa.
Ehe, mwanangu, mbona siku hizi umekuwa mwenyeji ghafla hadi unanitisha? Unajua ilibaki kidogo tu na wewe nianze kukutafuta kama mwanakombo.
Shangazi, usiniite bana mwenyeji, maana hata mitaa yenyewe tu sijui.
Huijui? Ikiwa muda mwingi nimekuwa sijakuona. Haya, niambie, ulienda wapi mwanangu? Maana nyinyi watoto wa kike siku hizi mna mambo mengi sana.
Shangazi, mimi nilikuwa tunajaribu kujua mtaa ulivyo. Hivyo nilikuwa nikitembea tembea na kufahamu wapi kuna huduma za msingi za kijamii. Lakini pia samahani kwa sababu najua shida imeanza vile sijakuaga.
Ah. Kumbe unalijua kosa lako lilipo.
Ndio.
Sawa. Naamini hilo halitajirudia tena, si ndio?
Ndio shangazi.
Unajua kitu kinachoniuma zaidi Nilo, sio usaliti, ni kudharauliwa.
Hivi Sakina, unafikiri mimi naweza kukidharau kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu? Wewe ndo mwanamke wangu, wewe ndo furaha yangu. Sasa unavyoongea kama hivyo kukudharau, unamaanisha nini? Unajua sijakuelewa. Hem, niambie unamaanisha nini sasa?
Yaani pale nimeondoka kwa kuwa nilikuwa najisikia vibaya na sikupenda kuona dharau kama zile zikiendelea mbele yangu.
Unaelewa jinsi ambavyo mimi nakupenda. Sasa hakuna kitu chochote kile ambacho kimetokea pale zaidi ya kumpa msaada tu, kwa sababu yule binti alikuwa amezidiwa. Sasa mimi ikanibidi nimpe msaada, na naamini huu msaada wangu mimi umeniponza sasa.
Msaada gani ule Nilo? Ikiwa kama kuna jambo mlikuwa mnalipanga hivi, unaniona kama mtoto mdogo, si ndio?
Yaani Sakina, naelewa lugha ya Kiswahili lakini unashindwa kunielewa. Unataka niongee Kiingereza mama, wakati wewe English course umeanza juzi tu. Hakuna kitu chochote pale kimetokezea zaidi ya kumpa msaada tu. Yule Zena alizidiwa na hali yake ilikuwa mbaya. Sasa mimi ikanibidi nimsaidie tu mke wangu, hakuna kitu chochote kile kimetokezea. Naomba unielewe basi mama.
Najua wanaume mkionyesha kuwa mnapendwa, mnafanya jambo lolote lile mnalolitaka.
Sakina, my beautiful, my desire, my everything. Unajua wewe ndo furaha yangu, eh? Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda katika maisha yangu yote, na tumekula kiapo mimi na wewe, tumesema hakuna mtu yoyote anaweza akamsaliti mwenzake. Sasa kwa nini kitu kidogo tu unanikaribia kama hivyo? Nakupenda bwana.
Naomba ufunguo mimi niingie ndani.
Funguo? Yaani muda wote umekaa chini unasubiria funguo. Mlango sio wazi huu. Mlango sio wazi huu baby.
Unamtafuta Zita, lakini hujui nguvu yake.
Mimi simtafuti Zita, ila Zita anamtafuta Jabali, na mimi hata siku moja sitoweza kuruhusu hawezi kuiangamiza dunia, ateketeze watu wasiokuwa na hatia.
Zita si mtu, lakini Zita ni kivuli kinachoishi ndani ya mtu.
Hata kama itakitoa hicho kivuli ndani ya wewe mtu na uweze kurudi kwao.
Bora nife kifo cha kishujaa kuliko kufa kuwa muoga na kuacha binadamu wazidi kuteketea.
Nilo, unajua kuna kitu kinaendelea ambacho kwanza si cha kawaida.
Mimi nadhani kabisa kwamba ile ndoto ile haikuwa ya kawaida, ilikuwa kama onyo.
We Mwandola, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini kabisa. Hizo akili zako ambazo unazileta hapa, naomba uziondoe kabisa. Hizo ni ndoto tu na hazina ukweli wowote ndani yake. Unajua unaweza ukaota una kitu kizuri, pale unapoamka kile kitu hakipo. Kwa hiyo hizo ni ndoto tu. Ehe, unataka kuniambia onyo? Onyo gani hilo?
Yaani hapo kuna mtu huyo anakufuatilia. Huyo mtu yani anapiga huyo. Yaani hapo ana mindevu hivi kama kipochi manyoya. Yaani ni hatari kweli huyo.
Kuna mtu ananifuatilia mimi. Mtu gani huyo? Ama unamaanisha Zena?
Au basi.
Unasikia Nilo? Unajua huyu Mwandola ana matatizo sana. Japo kuna wakati mwingine kama anataka kuzungumza point hivi, lakini ukimsikiliza kwa umakini anaongea vitu ovyo kabisa. Ila anyway,
Zena, nimekusubiria kwa muda mrefu sana. Sikufanikiwa kukuona. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Zena, unajua sauti yako imenishtusha sana.
Ulimsaidia sana. Sasa ni zamu yako kukulipa.
Ah!
Huu ni mwanzo tu.
Zita, acha!